Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, 707 naizungumzia tarehe 7 ya mwezi wa 7, ni kesho tu. Ni moja kati ya siku ambayo imekula promo kubwa sana kutokea kwenye mitandao ya kijamii, na baadaye promo hii imeenda live mpaka kwenye Block 89 ya Wasafi FM. Kwa hiyo ni moja kati ya siku ambayo imepangiliwa ama imepaniwa sana kabla ya siku yenyewe ambayo haijafika. Vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na 707, naizungumzia tarehe 7 ya mwezi wa 7 ambayo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Dangote, namzungumzia mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tanasha Donna. Kwa hiyo ni siku ambayo mama mkwe amezaliwa na mkwe wake siku na tarehe moja, kasoro tu miaka ndo inatofautiana. Sasa vipo vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kupitia Block 89 ya Wasafi FM, na hii sherehe ama hii siku ikahudhuriwa, itakuwa na watu wengi ambao ni maalum, kwa maana watu ambao ni special. Zari the Boss Lady, vipi ujio wake? Yuko nchini Kenya tunafahamu, na siku ya kesho huenda kukawa na ujio wa Zari the Boss Lady kwenye 707. Ungana na uingie kwenye orodha ya watu ambao tayari wamesha subscribe kupitia Dan D TV, na wewe uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu na kuzipata taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Simple sana, hakikisha una kifurushi kwa maana ya bando, lakini uchaguzi ni wa kwako, kifaa gani utumie kuweza kufuatilia taarifa hizi live kupitia Dan D TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. 707, as I told you before, ni tarehe 7 ya mwezi wa 7, yani siku ya kesho ambayo ni 77 pia. Ni sikukuu ama ni siku ambayo ni maalum kabisa kwa familia ya WCB, kwa kile ambacho kitafanyika kwa siku ya kesho kwa mujibu wa wenyewe ambavyo wamesema. Lakini pia tumeanza kuona hata kabla ya siku zenyewe zile promo ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia kwenye social media, nazungumzia kwenye mitandao ya kijamii, na promo hii imeenda mpaka live on radio kupitia Block 89 ya Wasafi FM ambayo imemkutanisha Diamond, imemkutanisha Mama Dangote, namzungumzia mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini Esma pamoja na Tanasha Donna ambao walikuwa live kupitia Block 89 wakizungumzia ukubwa na tarehe hiyo ama siku hiyo ambayo itakuwa ni ya kesho. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kupitia Block 89 ya Wasafi FM ambavyo mama mwenyewe pia amevizungumza, lakini pia watu wengine ambao walikuwepo ambao kwenye show walivyokuwa wakivizungumza. Wakizungumzia kati ya kina mama ambao ni maarufu sana, mama wa msanii maarufu ni pamoja na Mama Dangote, na yeye anasema yeye ndio mama star zaidi nchini hapa Tanzania, hakuna mwingine. Hiyo ni kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambavyo alisema kwamba yeye ndo mama star kuliko mama mwingine yeyote, hakuna mama mwingine maarufu zaidi yake. Lakini pia anachokisema kwamba ama alichokisema kwamba anafurahi sana kuweza kusherehekea birthday yake na mkwe wake, sikuwahi kutegemea. Ndivyo ambavyo alikuwa akizungumza kwamba hiyo tarehe ameshangaa yeye mwenyewe, before hakuwa anajua kama amezaliwa siku moja na tarehe moja, lakini ambacho alikisema kwamba amefurahi sana ama anafurahi kuweza kusherekea siku kuu ama siku ya kuzaliwa, tarehe kushare pamoja yeye na mkwe wake. Lakini kwa mara ya kwanza ambapo alivyomwona Tanasha, anasema kwamba ilikuwa ni kwenye picha ambayo alitumiwa na mtoto wake, namzungumzia Diamond Platnumz, ndo kwa mara ya kwanza kumuona Tanasha Donna, Mama Dangote, namzungumzia mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Before alikuwa hajawahi kumuona kabisa, na inawezekana pengine zilikuwepo taarifa za chini chini, ila baada ya hapo Diamond Platnumz alimtumia picha ya Tanasha Donna ambaye ndo akamwambia sasa, mama, huyu ndo mkweo ama huyu ndo mtoto mzuri ambaye nimempata. Sasa ndivyo ambavyo ilikuwa. Special appearance ama watu wengine ambao watakuwepo ni familia ya WCB kwenye 707 siku ya kesho. Itakuwa ni siku moja ya kiburudani sana, lakini pia itakuwa ni siku moja ambayo itakuwa ni kubwa sana. It's like a show, yani ni kama tamasha fulani hivi ambalo litafanyika, lakini ni birthday party ambayo itakuwa siku ya Kesho. Sasa kwenye hiyo ama kwenye watu ambao wanatajwa kuhudhuria kwenye birthday party ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna ni pamoja na Zari the Boss Lady ambaye tunafahamu yuko 254, nazungumzia nchini Kenya ambako yuko na mishe zake ama harakati zake ambazo anaendelea kuzifanya kutokea pande zile pale. Anatajwa pia huenda akahudhuria ama akawa sehemu ya sherehe hiyo. Itakuwaje? Mimi sifahamu, lakini ni vitu ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na unafahamu kipindi ambacho Zari alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, the way ambavyo alikuwa karibu sana na mama mkwe, namzungumzia Mama Dangote, ile love ambayo ilikuwepo kutokea kipindi kile, nafikiri inawezekana ikawa bado ipo, lakini tofauti iko kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ndo ambao wanaonekana kama wana tofauti, lakini sijawahi kumsikia Mama Dangote akizungumzia ubaya ama kuhusiana na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo inategemewa na huenda ikawa hivyo, mimi sifahamu, ila tusubirie tuweze kuona ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye 707. Unafahamu Zari ni mama mzazi ama mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz, kwa hiyo still ni family ama kuna undugu bado kati ya watu hawa wawili ambao wanaunganishwa sasa na watoto hawa, japokuwa Diamond Platnumz sasa hivi hayupo tena kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady ambaye alifanikiwa kuweza kumpa zawadi ya watoto wawili. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kwenye 707, lakini pia imezungumziwa idea ya 707 ambavyo ilitoka. Wamefunguka na kusema kwamba mwenye idea ni Tanasha Donna, ndiye ambaye alitoa idea ya 707 Get by Tanasha Donna. Ndivyo ambavyo ilikuwa. Hiyo idea ilitokea kwa Tanasha Donna na ikapitishwa hivyo. Kwa hiyo familia nzima itaungana siku ya 707. Lakini pia kwenye vitu ambavyo amevizungumza ni kuhusiana na zawadi ambayo angependa kuweza kupatiwa na mtoto wake, namzungumzia Bi Sandra, Mama Dangote. Amesema hivi, zawadi ambayo angependa sana kuweza kupatiwa na Diamond Platnumz, anasema kwamba zawadi ambayo ningefurahi sana Diamond anipe ni kufunga ndoa tu. Ndio zawadi ambayo anawishi ama anaitamani. Hiyo ndio zawadi ambayo Mama Dangote ama mama mzazi wa Diamond Platnumz anaisubiri kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ikawa hivyo kama ambavyo inazungumzwa ama kama ambavyo yeye anawishi iwe hivyo, na ukizingatia yeye mama yuko kwenye ndoa ama yupo kwenye mahusiano ambayo yamethibitishwa kabisa na mume wake halali ambaye tunamfahamu kama maarufu kwa jina la Anko, ambaye pia na yeye alikuwepo kwenye exclusive ya Block 89 kwenye interview ambayo ilikuwa inafanyika jana, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamzimikia sana Tanasha Donna na kusema kwamba anapenda sana the way Tanasha Donna ambavyo amekuwa akipika msosi. Anasema kwamba anapika msosi mtamu sana. Hiyo ni kwa mujibu wa Anko. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa, lakini hiyo ni kwa kifupi kwenye vile ambavyo vilikuwa vinaendelea jana kupitia Block 89 ya Wasafi FM, na Mama Dangote aliweza kuzungumza, lakini pia Esma Platnumz ambaye alikuwepo live kwenye interview la watu wengine ama familia nzima ya Wasafi ambao walikuwepo kwenye interview hiyo ya jana. Lakini pia mama alieleza jinsi ambavyo anafurahi kuweza kusherehekea siku moja ya kuzaliwa na mkwe wake, namzungumzia Tanasha, na akasema hiyo ni moja ya sababu ambayo inamfanya amshinikize Diamond Platnumz afunge ndoa, na akasema kwamba anaweza kufanya hilo muda wowote. Kwa hiyo siku za hivi karibuni naweza tukashuhudia tukio hilo la kihistoria ambalo limekuwa likizungumzwa ama promise ambayo imekuwepo kwa muda mrefu zaidi. Yes, it's all about 707, tarehe 7 ya mwezi wa 7, siku ya kesho, birthday party Mama Dangote, lakini pia Tanasha Donna ambao watakuwa wanasherehekea siku kuu ama kumbukumbu ya siku yao ya kuzaliwa. Watu wengi wanazungumza kuhusiana na ujio wa Zari the Boss Lady, huenda akatokea kwenye party hiyo ama kwenye birthday party hiyo. Itakuwaje hivi kama Zari atatokea kwenye siku hiyo ya kuzaliwa ya mama mkwe wake wa zamani? Andika maoni yako na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Umakini unahitajika, hakikisha kwamba huvunji sheria pamoja na taratibu za hapa nyumbani nchini Tanzania.
Ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, subscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo live kupitia hapa Dundee TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Kataa kuwa mtumwa.